Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametaja neno la wail mara mbili, wailul lilmutaffifina na wailul likulli humazatin lumaza. Ya kwanza wailul lilmutaffifina, maana yake adhabu kali kwa wale wenye kupunguza upimaji. Ya pili, adhabu kali kwa wale wenye kusengenya watu. Vitu viwili ametutahadharisha navyo, mali ya watu na vyeo vya watu. Jitahidi usimdhulumu mtu mali yake, jitahidi usimkosee mtu katika cheo chake, jitahidi hutokuwa na haki ya mali ya mtu siku zote duniani, wala hutokuwa na umemdhulumu mtu katika cheo chake, kumvundia heshima yake. Chunga heshima ya mtu, chunga mali ya mtu. Ahsantu.